Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Simba kupoteza fainali ya Mapinduzi Cup mbele ya Mlandege Football Club, Ahmed Ally alisema kwamba haiwezekani Simba kushindana na timu kama Yanga, timu kama Azam, timu kama Singida na Simba washindwa kuchukua ubingwa. Ni kitu ambacho wachezaji wa Simba wenyewe wanafahamu kwamba ni jukumu lao kubeba ubingwa wa Mapinduzi Cup, lakini baada ya fainali yenyewe walipoteza fainali hiyo. Omar Kombo anasema mdomo umeuponza kichwa. Utamaduni wa kutumia mdomo kuliko akili kwenye kuwakilisha mambo nyeti ya mpira wa miguu ni ugonjwa sugu sana, kwa sababu kila siku umekuwa ni kansa inayotafuna kiwanda chetu cha soka. Unawezaje kuichukulia poa timu ambayo ilikuwa bingwa kwenye Mapinduzi Cup iliyopita? Unawezaje kuidharau ama kudharau uwepo wa Young Africa, Azam na Singida, timu ambazo zina nguvu sawa ya ushindani na Simba? Ahmed Ally anajipaka tope la ujinga na hisia mchana kweupe. Ahmed Ally anapaswa kurudi darasani akafundishwa jinsi mashine ya kuongea inapaswa kubonyezwa kitufe gani sahihi cha kubonyeza busara ya kuongea. Ahmed Ally kuna sehemu anaubaka mpira wa miguu kupitia mdomo wake, anaunajisi kwa upana mkubwa sana, kwa sababu fikra zake zimekuwa hasi. Matumizi yake ya hisia na fikra, vivuli vyake yameuchukua mpira wa miguu na kuupeleka kwenye ulimwengu wa hisia na giza juu ya kichwa chake. Watu sahihi wenye maarifa mapana ya kuelewa football wanamuona Ahmed Ally ni jiwe kubwa gizani, ni mchanga mweusi chini ya bahari, ni pepo mchafu wa soka, kwa sababu kila maamuzi anayotoa kupitia mdomo wake hayajapitia ngazi ya kufikiri kwa usahihi kabisa. Ahmed Ally ni muuaji wa football mwenye kisu kikali mdomoni. Jana miguu ya soka pale Zanzibar ilitoa elimu chanya kuhusu mama football, kwamba hakuna timu kubwa, hakuna mdomo unaocheza mpira wa miguu, isipokuwa kinachocheza ni nidhamu na elimu sahihi ya mwalimu ambaye hapa chupa ya bia mkononi. Miungu ya soka na ukweli ndiyo nguvu za msingi kwenye kila kitu kinachohusu huo mchezo. Kwa hiyo kila anayeongea hovyo kwa kutafuna uzi wa cherehani lazima atawajibika kwa dhambi na kichwa chake kupigwa na vipande vya kwa ajili ya kuingiza busara sahihi za soka. Imeandikwa na Omar Kombo akimchana msemaji wa Simba Sports Club ambaye alitamba sana kabla mchezo, lakini kubwa zaidi ni kuzizalau Simba, ni kuidharau Young Africa, Azam, Singida, uwepo wao kwenye mashindano makubwa ya Mapinduzi Cup ambapo wamefungwa na Mlandege Football Club, wamefungwa na timu ambayo waliamini watakwenda kushusha kiama, kipigo kizito.